Kusema kweli, mimi kama Cosmo Choy ninaomboleza baba amekufa, but it hurts, I have to say it loud and clear. Nimekasirika sana na huyu Gachagua ama shares ameongea vibaya. Saa hii ndio kila Mkikuyu wako na akili wamejua is not a leader, hawana kiongozi. Kiongozi ni Kabogo, Mutahi Kagwe na wengine. Huyu rais Nyamutoka mama Ruto hawezi akaua Wakikuyu. Anakumbuka yale mazuri Wakikuyu wamemfanyia kumfanya akuwe rais. Rais Ruto hawezi agiza pombe haramu ati auwe the young generation wa Kikuyu. Hiyo ni uporojo. Ila mimi nasema huyu Gachagua ukiangalia hata sura yake ni mbaya sana. Ni mkora, ametanganya. Hii ni kama felony. He is inciting Kenyans. DCI in less than 24 hours arrest Gachagua. Apeleke kotini akae, hata sio kotini, remand for 14 days tumchunguze vizuri. Anataka ana incite Wakenya wapigane. Mkikuyu wako na akili leo ndio wamejua they don't have a leader. Amepanda tu ametafuta ubunge vile anatafuta ubunge ya Embakasi East. Ameangukia dakika kidogo. President alifanya blunder akamweka. Saa hii ametoka huko anaingia town Nakuru kujionyesha yeye ni shujaa na compete na president. Ati President Ruto ameigiza pombe haramu ndio Wakikuyu wakufe. Hiyo ni makosa kubwa. From today Wakikuyu wale wako na akili wamejua huyu ni mtu mkora, huyu ni mtu kumbafu. Gachagua, Gachagua, hata kama mimi nalilia baba yangu amekufa na sijamshika, umeongea vibaya. You don't deserve to say this. Ruto ni mwana wa Mungu. Ruto anapenda Wakikuyu. Wewe ndio umeleta fitina kwa Wakikuyu. Wewe ni mtu mbaya. Mimi nalia saa hii sababu baba amekufa, nataka kumshika. Yufai kuwa kiongozi. Wewe ni shetani ya mtu. Wakikuyu, mimi nimeoa kwa Mbui Mkikuyu. Mimi nawapenda. Lakini huyu sio mtu unasema ati Gachagua anaongea ukweli. Gachagua ni mkora, ni mwizi, simbili nyamoi byechwene. Ameiba pesa za Nyeri na Bungoma County. Ndio maana Uhuru alimfreeze pesa zake. Huyu ni kumbavu kabisa. Haya kazi mo Kipchumba Joy. I approve this message 100% ndani ndani mpaka ime.